Haya, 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 mimi kama MZEE KOKO nimefika huku tena siku ya leo, manake naona watu ambao wamepokea uponyaji na wengine bado mnaendelea kupokea. Naona watu wengi wale ambao wanatii sheria, na washukuru sana, manake hapa ndani kuna maadui, watu wanaugua na ugonjwa, wengine hawana amani kwa ndoa, wanahangaishwa sana sana. Kama huyu unamwona Karen akiwa huko Marekani, ulinunua shamba, umekataa kupewa title deed, unakuliwa sana, haupati amani. Samuel kutoka Qatar, mbona ndoa imekukataa kabisa kabisa. Sara,
Yes mzee.
naona umefika.
Mm.
Ukiwa hivyo mission zitakuwa mzuri sana.
Mm.
Umemwacha wa BonVee wapi?
Alikuwa bado anaendelea kunini kufanya hizi zile shughuli zenye ulimwachia.
Make sure hiyo mafuta watu wameyapata, manake sitaki watu wakuja kulia.
Mm. Mm.
Watu wanahangaika na magonjwa, wengine wako na ndoto mbaya, wengine watoto wamekataa kusoma, na kuna wale ambao wakupata mafuta, na naona mwambie awape mafuta.
Mm. Mm. Ni sawa. Nimekusikia mzee, venye umesema lazima, ndio maana nimeacha BonVee amenituma huku, ameniambia kuna mission yenye inaendelea, so lazima nikuwe hapa hivi, tuwezi baki huko si wote juu ile ni kazi mzito mzito ya wanaume.
Ya sawa, na asisahau kuwa kanamba. Na kuna watu naona wanang'ang'ania hiyo mafuta sana. Kuna huyu
Mm.
mama namuona nalia sana, huyu mama Jen
Ako wapi?
ako Canada.
Mafuta imfikie?
Hapana,
Mm.
nyamaza, mimi ndio naongea, kazi yako ni kunisikia.
Nakusikia.
Kijana wake
Mm.
ako, huyo mama ako Canada,
Mm.
alienda kaja vijana wake,
Mm. Mm.
watoto aliwaacha.
Mm.
Aliona walishachana na bwanake kitambo, akaacha watoto kwenda kuwatafutia.
Mm.
Sasa saa hii naona watoto, huyo kijana, kuna kijana wake wa mwisho anauza kila kitu kwa nyumba,
Mm. Guy, anauza kila kitu kwa nyumba.
anauza kila kitu kwa nyumba,
Sasa atasaidia. Alikuwa anataka mafuta ama Guy,
anakunywa pombe.
Anachapa mandugu zake, anachapa madada zake,
Wa?
huwa wanalia wapati amani. Huyo mama hata kufanya kazi haoni mahali pesa zinaenda. Ndio naona juzi huyo kijana alikuwa ameshikwa, maana alikuwa ameleta furugu,
We.
maskari wakamkujia. Hata naona mahali yako saa hii hako kwa pombe,
Kwa pombe?
ndio anakunywa pombe.
So huyo mama wa Canada, huyo mother wa Canada, kijana yake ni ako tu kijana mdogo ama ni mtu mwenye anajua tu chenye anafanya?
Huyo ni kijana kitinda mimba, ako na vijana wengine wakubwa.
Oh.
Huyu kijana naona hadi mpaka amekondisha mashamba huko,
Wa.
hata peleki mitungi anapeleka pale kwa pombe,
Wa.
anaenda anapeleka wanakunyia huko, sufuria achi kwa nyumba.
We, sasa.
Wah! Huyo kijana namuona, namuona Mama John, utahangaika tena, amepatana na mzee Koko. Nataka huyo kijana nitamleta hapa, lakini kabla sijamleta, naona leo na kuna mwanaume ako USA. Huyo mwanaume alinunua shamba,
Alinunua shamba huko US.
alinunua shamba hapa Nairobi, Kenya, lakini hiyo shamba iko na kesi, amenyimwa matitle deed,
Oh, huku Kenya. Na huyo mwanaume
na yeye nitamvuruta afike hapa, atoka US
hadi huku.
hadi hapa.
Na mzee na watu wanaulizia na story ya Lucky na yeye juu shule zinafunguliwa.
Lucky
Watamtoa aje kwa mama wa Western?
unajua nilikuwa nimepea mzee Sova mamlaka na nikaona nalemewa, lakini namwendea pale kwa huyo mama mchawi wa Western.
Oh.
Nataka nisafiri, nikifika pale wewe na BonVee nitawavuta pale, manake nimeona kitu ambayo ilikuwa inafanya mambo inakuwa ngumu ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Mzee, sasa tena mimi aje? Si maneno ilishaisha ama?
Lakini naona umebadilisha, na sitaki unikasirishe siku ingine. Tukianza mishani, ufuate kanuni na masharti.
Nimekusikia.
Nataka niite watu, tafuta watu wangu kutoka Kongo, kijana BonVee,
Na sasa basi mzee, si usaidie kwanza huyo mama mwenye wa Canada huyo.
huyo mama, Mama John,
Mama Joel ama Mama John?
Mama John, John
Mama John. Jane. Oh, Mama Jane.
yo,
Oh.
Huyo kijana wako naona anakusumbua, wengine wako sawa, lakini namleta hapa,
Unamleta?
Namleta hapa,
Unaleta Mama Jane?
Naleta huyo kijana
Sasa
na Mama Jane nitampigia simu. Nataka leo uchukue, maana kijana wangu BonVee, mjukuu wangu, unajua nyinyi ni wajukuu wangu, tamleta hapa, simu yake utachukua na utamwambia wewe unaitwa Sara na nakujua vizuri sana. Hata naona ako kwa kazi huyo mama,
Sasa kama ako kwa kazi mbona tumpigie?
Utampigia simu ashuhudie kijana wake, nimemvuta hapa, nataka nimpiga kichapo hiyo pombe anakunywa leo, ndio inakuwa siku yake ya mwisho, siku yake ya mwisho.
Hebu acha kwanza niende nione kama BonVee amemaliza tukuje na yeye.
Bwana wana BonVee, umwambie harakisha, ananikasirisha. Maana watu wangu, huyo kijana namleta hapa, mtamshuhudia, takula kijapo. Hao vijana, na naona huyo kijana anasumbua mamake sana, maana mamake alienda pale kuwatafutia,
Mzee bado BonVee hajamaliza.
ananikasirisha.
Hapana, sasa watu wengi wanataka mafuta, lazima wapake washughulikie watu kwa hii wiki inaanza.
Mpaka saa ngapi
Mzee tulia, usikasirike.
mnafanya kazi aje?
Usikasirike. Sasa ukikasirika hivyo na Boni ndo ule ako huko anang'ang'ana peke yake. Sasa
Watu wangu wanahangaika
tunajua kila mtu anahangaika na kila mtu anaitaka hiyo mafuta.
na wanataka mafuta.
Hebu tushughulikie kwanza huyu Mama Jane, Mama Jane, Mama Jane. Mwenye ulikuwa unaongea mambo yake imeenda aje? Venye nimekuacha hapa.
Mimi nakasirika. Mama John, huyo kijana wake nataka leo hii nimlete hapa
Umlete?
kijana wake.
Sasa unamleta je kama BonVee yuko na venye ni mwanaume akianza kuleta vita huku na mtu anakunywa pombe maybe hata anavuta bangi.
Anafuta mpaka bangu, lakini namfikisha hapa leo.
Okay, ni sawa.
Wacha nimlete hapa,
Hebu mlete tu.
wacha namleta saa hii.
Guy, kwani imagine amekuja na amelewa.
Hapa ni wapi?
Amefika.
Na wewe tulia, unajifanya aje?
Wa hapa ni Amaso,
Ako na pombe yenyewe. Sasa mimi niko peke yangu mzee.
Amaso,
BonVee hayuko.
We nani?
Si usimame huku uongee na mzee.
We nani?
Amaso,
We nani?
Sasa hivi vitu
Mimi siwajui.
Amaso,
Mbona mnataka kunisumbulia maisha yangu?
tulia kwanza, hujui uko wapi? Maisha yako.
nakwambia Amaso, wa kijana
Si utulie. Imagine anaenda hadi mbele ya mzee. Si utulie.
wa
Tulia kwanza. Na ana click.
Mnanisumbua. Mnanisumbua.
pombe imekuwa.
We nani?
Unajua Mama John,
Ati Mama John.
Mama John,
Mama Jane, Mama Jane, Mama Jane ni nani?
Ni mamangu, ni mamangu.
Jane?
Mnamtakia nini?
Si usonga hapa utulie kwanza wewe uongee na mzee.
Mbona unamtaja?
Songa hapa utulie.
Mnanisumbua, mnanisumbua sana.
Wanakusumbua aje? Simama kwanza utulie.
Nakuambia nyamaza.
Ama ukae chini. Si ukae chini. Mzee akae chini.
Akaa chini.
Anakulika.
Nyinyi wakina nani? Mbona mnanisumbua?
Nasema nyamaza.
Hizi sasa hata mimi sasa nitafanya aje? Na BonVee hayuko. BonVee pia yeye sasa walimwambia malize kupanga mafuta mapema.
Huyo kijana wewe.
Si utulie.
Mnanisumbua.
Mzee, nichukue hiyo pombe.
Mimi nilikuwa napita.
Ulikuwa unapita.
Usishike hiyo pombe. Usishike.
Ulikuwa unapita ukienda we?
Wewe.
Naenda ziara zangu. Mnanisumbua.
Nitakupiga kichapo kijana. Usiponyamaza.
We? Ulikuwa unapita ukienda wapi?
Ziara zangu.
Unaamkia pombe.
Naenda ziara zangu.
Mbona unasumbua mamako? Kama unaona baba yenu alishawaacha. Mama
Na we ni nani?
Na ni ukweli baba yao alishawaacha.
We ni nani?
ndio. Naona mama John. Kijana. Kijana.
We mzee unanisumbua.
Unasumbua mamako.
We mzee unanisumbua.
Unauza mpaka masufuria.
Hello, ama mzee ni kama mama Jane anapiga ama.
Mama,
Hello. Muongee na yeye.
mama,
Na unajua nilikuwa nime
unaendelea?
Naongea na nani?
Huyu ni MZEE KOKO.
Ah, MZEE KOKO, nimekutafuta kwa muda mrefu sana.
Ati MZEE KOKO?
Mama,
Eh,
unahangaika sana
nahangaika kimaisha, niko na mtoto ananidhulumu sana.
na naona uko Canada.
Utulie wewe.
Niko na Canada, niko Canada saa hii.
Nimeshafuta huyo kijana wako hapa.
Umempata kijana yangu?
Kijana wako ako hapa.
Si utulie wewe mama kuna.
Uko sure uko na kijana yangu hapo?
Sara, naomba ukachukue simu ukamwonyeshe, maana hebu mwonyeshe huyo kijana ako hapo.
Yes mzee. Kijana wako ndo huyo, ona venye anajifanya. We.
Unamwona? Ndio, ako na pombe kwa mkono. Naomba Sara, unamwona ako na nini kwa mkono?
Namuona ako na pombe kwa mkono kijana yangu, na amevaa jezi ya green.
We, mimi hadi hata hii nimeogopa. Na BonVee sasa yeye angekuja ajionee
Amevaa jezi ya green.
Eh.
hii.
Eh,
Ai, huyo kijana amenihangaisha MZEE KOKO.
Amesema amevaa
Kama unaweza kunisaidia nisaidie haki.
huyo kijana saa hii
Imagine mtoto amelala mbele ya mzee.
Mhm.
nataka nimpiga kichapo.
Nataka umpe kichapo. Huyo kijana ameuza plot, huyo kijana apitani hata na kitu.
Guy.
Huyo kijana amekosana na mandugu zake zote, akiona kitu ya ndugu yake anauza
Eh,
Guy.
kwa sababu ya pombe.
Hiyo ni yenu, hiyo ni yenu.
kwa sababu ya pombe. Una,
Hiyo sio yetu. Wewe kijana, wewe vile MZEE KOKO ashakupata hapo,
Guy.
unaona sasa, nataka
utajua. Aha.
nimpiga kichapo mama.
Haki kunisaidia upande wa huyo mtoto. Huyo mtoto amenifunishisha hata nimebaki zero mimi.
Lakini sasa huu mwaka ni wako,
Naweza shukuru sana.
huu mwaka ni wako, maana naona huyo kijana anakusumbua.
Eh. Amenisumbua mzee muda mrefu huyo kijana, hata sijui nilimzaa kiaje huyo kijana.
Guy, haki wewe huyu kijana.
Unajua ni venye wewe ulimtafuta kijana BonVee
Eh,
na ukanikujia kwenye ndoto wewe.
eh,
Sasa ndio maana nataka leo huyu kijana wako, nataka leo hii pombe
eh, eh.
akaachane nayo.
Atawachana naye uko sure, atawachana na pombe huyo kijana, vile amekunywa pombe muda mrefu na amesumbua kila kitu.
Siachi pombe mimi, siachi pombe mimi.
Nimemleta kutoka nyumbani.
Wewe kaa chini.
Siachi pombe mimi.
Tulia. Kaa chini utulie
Eh.
Eh, nimemleta, nimemvuta kama ako
kwanza.
We ni nani?
nayo.
Wewe kaa chini kwanza utulie.
Wa,
Ai,
Acha mzee aongee.
Wewe unanisumbua.
wacha nimshughulikie, alafu
Unanisumbua wewe. Mimi naenda.
umtafute BonVee apate mafuta, ni sawa?
Mzee sikia venye anasema eti anaenda.
ai. Aki, nikiona huyo mtoto wangu amerudi kwa laini,
Si ukae chini utulie kwanza.
Oh,
nitakuletea kitu kikubwa kutoka huku Canada.
okay, ni sawa. Wacha nimshughulikie, fanya kazi Canada, maana naona unahangaika.
Aki, nimehangaika Nimehangaika na nikakutafuta, hatukuwa tunapatana ambapo nilikuwa mbali.
Naona hadi mpaka bwana alishakuacha akaenda akaoa mwanamke mwingine.
Ashaoa kwa sababu huyu kijana anavuruga kila kona.
Ndio naona hadi watoto wenzake hao hawapei amani.
Hakuna amani kwa boma, kila wakati anavuruga, kila wakati anavuruga kwa sababu ya pombe.
Anafuruka sababu ya pombe mama.
Ananivuruga kwa sababu ya pombe. Nataka hiyo pombe akiiona hata anatapika kutapika.
Okay, ni sawa mama, wacha nikuhudumie.
Haki, ukinihudumia nitashukuru.
Okay, ni sawa, usilie, usihangaike, usikuwe na stress.
Haki,
Okay, sawa.
utanihudumia.
Nakuhudumia saa hii, wacha nimpiga kichapo.
Haya.
Hayo, shika simu. Na mimi sipendangi kuongea na simu, lakini imenibidi nimeongea.
Na we nani?
Nimemfunga. Maso, maso,
Lakini mzee Koko at least power zake ziko strong.
maso,
Venye umeanza tu kumwongelesha ametulia.
maso.
Hata ile pombe ndo ile ameweka huko kando. Niichukue ama utaichukua mwenyewe?
Usiguse hiyo pombe, manake ukigusa utaanza kukunywa.
Wa?
Kijana, kaa chini vizuri na kuamuru, kaa chini vizuri,
Sikae vizuri.
kaa vizuri.
Hebu niende nione. Hata hana nguvu, ni kama hakuli.
Huyu kijana
Mm.
pombe amerushiwa,
Kai.
si ya kawaida,
Wa?
na mamako umesikia vile analia.
Haki. Yaani hata ni huruma.
Kijana, nyamaza,